Moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni zungumzo au gumzo kubwa sana duniani, lakini kwa nchi zingine imekuwa ni kawaida, ni swala zima la Freemasonry au Freemason au Illuminati duniani. Hili jambo au hii kitu imekuwa ikizungumzwa sana na watu, lakini pia hata huyu msanii Diamond Platnumz kuhusishwa na swala zima la Illuminati au Freemasonry duniani. Sasa hivi Diamond Platnumz ameonekana akisaini mikataba fulani hivi na watu au makampuni makubwa kwa Afrika ambayo yanaongoza duniani pia kufanya usambazaji na usimamizi wa muziki duniani, naweza nikasema hivyo. Imeonekana picha hizi kadhaa, Diamond Platnumz ameonekana akisaini mkataba kati ya kampuni ya Wana Music ambayo inapatikana South Africa, lakini pia na kampuni nyingine ambayo ni Mziiki ambayo headquarter yao ipo Kenya, na yani inapatikana nchini Kenya katika mji au jiji la Nairobi. Na ukiangalia katika hayo makampuni, wengi waliopo katika hayo makampuni au makampuni hayo yanazungumziwa kwamba yapo chini ya Freemasonry duniani kulingana na alama zao, lakini pia kulingana na jinsi wanavyofanya, kwa sababu makampuni yenyewe yana nembo fulani hivi ambazo zinaashiria yani nembo fulani zenye uwiano na ile nembo za Freemason. Mtazamaji, ukianza na Mziiki, Mziiki ni kampuni ambayo inasimamia usambazaji wa mziki, swala zima la soko la mziki. Hii hasa iko Afrika Mashariki, lakini pia hata nchini Afrika Kusini, na maanisha Afrika Kusini, lakini pia Nigeria, Ghana na nchi zingine za Afrika imekuwa ikisimamia kwa kiwango kikubwa sana. Na ukiangalia hii Mziiki, makao makuu yake yapo Nairobi, nchini Kenya, lakini asili yake ya huyu mtu ambaye inaisimamia kampani ambapo imetokea ni South Africa. Lakini ukiangalia logo yao ni logo ambayo ina alama fulani hivi za Freemason au Illuminati duniani. Lakini ukienda kwenye kampuni nyingine ambayo wamesaini nayo hawa jamaa ambayo wamesaini nayo Diamond Platnumz, ina alama tatu tu ambavyo ni vidoti tu vitatu, ambavyo hivyo vidoti vimetafsiriwa kama namba 666, yani 666. Hiyo ndo alama ambayo zinawachanganya watu wengi kwamba makampuni mengi au watu wengi wanaofanya kazi au waliosainiwa au waliokubaliwa kufanya kazi na hizi kampuni, yani Wana Music South Africa, ni kampuni ambazo ziko chini ya Illuminati. Turudi kwake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, ufanisi wake, juhudi zake na utafutaji wake na kujituma kwake ndiko kunakomfanya aonekane anafanya vizuri na inafikia kiwango cha makampuni mengine kumtaka aingie nayo mkataba wafanye kazi kwa pamoja. Angalia kampuni ambazo yupo nazo Diamond Platnumz. Yuko na Sony, lakini pia ameingia sasa hivi na kampuni zingine ambazo ni mbili. Mara ya mwisho sasa hivi juzi ameonekana ameposti picha ya mwisho ambazo yuko na kampuni zingine mbili ambazo zitasimamia lebo yote ya WCB, yani kuanzia lebo ya WCB, wasanii wote waliopo WCB miziki yao itasimamiwa huko, kwa sababu hiyo yani inamaanisha hawajamsaini tu Diamond Platnumz, bali wamemchukua lebo nzima, wameichukua lebo nzima ya WCB ambayo itakuwa inasimamiwa na Wana Music South Africa, lakini pia na Mziiki ambayo origin yake ni South Africa, na hawa watu waliosaini nao wapo wote wakiwa huko South Africa. Na ukitaka kujua kuna mwanadada ambaye ni Temi Adenji, yani huyu ni managing director wa Wana Music South Africa, lakini pia kuna Aran Naja, yani CEO na managing director wa Ziiki Media ambao ni Mziiki, lakini pia hii ni Ziiki Media. Mtazamaji, unaweza ukatuambia nini ambacho unakizungumzia au unachokizungumzia kuhusiana na hii mikataba ambayo imeonekana kwa huyu jamaa, na ndio maana watu wengine wanamzungumzia kwamba huenda amesainiwa na ameongezewa nafasi na nyota kubwa inazidi kung'ara kwake Diamond, na Illuminati wanazidi kumpandisha chati na kwamba anazidi kung'ara na kazi zake zinaonekana kuwa kubwa. Sio hivyo tu, tukirudi nchini Tanzania, kwake huyu jamaa ni moja ya wasanii ambao wanajituma, wanajitahidi, lakini pia kwenye msuala la mtonyo amewekeza vitu vingi sana ambavyo vinampa jeuri, yani vinamwakilisha kwamba ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia kwenye swala la mtonyo wako vizuri kwa sababu ya uwekezaji wao walioonyesha kwenye jamii. Namaanisha ukianza na lebo ya WCB, yani kuna wasanii ambao amewasaini pale, kuna wasanii kama wanne hivi au kama sio watano. Kuna msanii ambaye ni Ravarava, kuna Mbosso, kuna Rayvanny, lakini pia kuna Zuchu, bila kumsahau Queen Darleen. Hao wote ni wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB, ukiachana na yeye mwenyewe Diamond. Kwa hiyo lebo ya WCB ina wasanii watano, ina wasanii sita ukijumuisha na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia amewekeza kwenye swala zima la TV pamoja na radio. Hivi vyote ni uwekezaji. Mtazamaji, hawa wote au hivyo vitu vyote viko chini ya Diamond Platnumz. Na kwa hivyo vitu, na ndio maana watu wengine wanamsema kwamba huyu jamaa huenda amekwenda au yupo chini ya Illuminati, yupo chini ya Freemason duniani. Na ukiangalia hata ishara ambazo anakuwa anazionyesha, ishara ni nyingi ambazo amezitumia zikionekana huyu jamaa ni za Freemason, na kwamba watu wameconclude kwamba huyu jamaa moja kwa moja au maarufu wake, pesa zake, nguvu yake alionayo kwenye mziki inatokana na kile ambacho anakifanya kia akiwa chini ya Freemason duniani. Mtazamaji, pengine unaweza kawa na maneno ya kwako, unaweza kawa na maoni ya kwako yanayoonyesha ni vitu tofauti kuhusiana na huyu jamaa, na unaweza ukatuambia mtazamo wako ni nini na kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwake au kinaendelea kwa hawa jamaa juu ya kile kinachozungumziwa kwamba yuko chini ya Illuminati au yuko chini ya Freemason duniani. Kitendo cha kuonyesha ishara za Freemason duniani, yani ukiangalia ishara za vidole vyake, jinsi anavyopiga picha na hata kuvaa, jinsi ya uvaaji wake wakati mwingine imekuwa ikihusishwa na Freemason. Mtazamaji, pengine unaweza ukawa usinielewe, unaweza ukawa unanitafsiri vibaya, lakini sijasema kwamba huyu jamaa amejiunga na chama cha siri duniani, yani chama cha Freemason, Illuminati au ya Freemasonry. Sijazungumza kwamba huyu jamaa amejiunga, ila ninachozungumza ni kwamba watu wanazungumza kwamba huenda huyu jamaa amejiunga kutokana na kwamba anatumia ishara za Freemasons duniani. Ishara za vidole, uvaaji wake mavazi kama ya kike, hivyo vitu ndivyo vinavyomfanya aonekane yuko chini ya Illuminati. Na kama una lolote, toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinazungumziwa kwake huyu jamaa, na sisi tutakifanyia kazi hapa hapa. Asante, toa maoni yako, endelea kutazama video nyingine zilizopo kwenye akaunti. Bye bye.